Muhoroni walisafiri juzi wakienda Mombasa.
Bro, nikatize. Mwenzangu Jeff Mogire ambaye amefuatilia michuano hii tangia mwanzo, hii leo anakunja jamvi la dimba la CECAFA, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Una yapi ya kusema swa baada ya kutolewa tonge mdomoni? Wakenya wametolewa tonge mdomoni na Uganda ambao wametoa ushindi mabao 2-1. Jeff Mogire, mambo vipi?
Shukran sana Hassan Juma, manake imekuwa ni siku ndefu sana kwa Wakenya, haswa tulikuwa tunasubiri sana fainali hii, mi mwenyewe kama mwanahabari, lakini vile vile shabiki wa timu ya taifa, na mambo yamekwenda ndivyo sivyo, hatukutarajia hivyo, na mwisho wa siku ni kwamba Kenya imepoteza fainali hii dhidi ya Uganda ya chipukizi wa CECAFA mwaka wasiozidi umri wa miaka 18, ambapo kwa sasa ni kwamba tunasubiri tu kuona Uganda wakitunukiwa pale tuzo yao ama taji lao hili na wakwenda nyumbani wakifurahia. Lakini mwisho wa siku ni kwamba vijana wa Kenya wamefanya kazi nzuri tangu siku ya kwanza hadi kufikia sasa, na tulikuwa tunasubiri sana kwamba matokeo yangekuwa yanakuwa mazuri kwa Kenya, lakini yamekuwa ndivyo hivyo. Ndio mchezo, kuna kushinda na kushindwa, na ni muhimu sana kukubali matokeo ambayo yametokea kwa sasa. Mashabiki ndio wameondoka kwa wingi, walikuwa wamejaa hapa wakitarajia kwamba mambo yangekuwa mazuri, lakini ndio mchezo wa soka, hauna adabu mpira ukidunda, na mwisho wa siku tumeshuhudia matokeo yalivyokuwa. Lakini hongera kwa vijana wa Kenya, wamefanya kazi nzuri, na ndio maana ningependa sana kumshirikisha mmoja kati ya wazazi wa vijana wadogo ambao wameshiriki mchezo huu, watuelezee wamefuatilia sana tangu siku ya kwanza, imekuwaje na ni kitu gani unadhani kwamba kinaweza kikafanyika ili Kenya iwe inaendelea kufanya vyema kama vile vijana hawa chipukizi wamefanya. Nimshirikishe hapa babake Aldrin Kibet. Kumbuka juzi wakati wa nusu fainali nilisema naye mamake Louis Ngavi ambaye yuko Marekani, lakini leo nina fursa ya kuzungumza na babake Aldrin Kibet atuambie mechi hizi zimekuwaje, ngarambe hizi za CECAFA zimekuwaje. Hujambo? Utawaambia watazamaji jina lako na kisha tutuambie ngarambe hizi zimekuwaje tangu siku ya kwanza hadi leo.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Christopher Kibet Komen. Mimi ndio babake Aldrin. Tumefurahia CECAFA tangu ilipoanza. Vijana mwanzo mwanzo walionyesha mchezo wa hali ya juu, na kama Wakenya tulifurahia na tulikuwa na matumaini mengi, lakini kwa mpira ya vijana, youth football, ni wakati wao kujifunza na kunatokeanga makosa hapa na pale, ni wakati wao kujifunza, na ingawa tumepoteza leo, kuna matumaini. Kenya iko mwelekeo mpya. The future ni youth, youth football ndio itatupeleka pale. So nasema pole kwa Wakenya kwa niaba ya wazazi, matumaini yalikuwa mengi. Baringo basi nne ilifika youth 300. Tunashukuru mheshimiwa wetu Sirma kwa kufanya hivyo, lakini bahati mbaya tumepoteza mechi ya leo. Lakini nawaeleza Wakenya, vijana wetu tukipa muda miaka miwili matatu tutaona matunda yake.
Labda kama mzazi unahisije kama mwanao anachangamkia timu ya taifa, anachangamkia nembo ya timu ya taifa, nembo ama bendera ya taifa, imekuwaje? Unahisije kama mzazi kuja hapa kusherehekea na kufurahia mwanako akicheza?
Mimi kama mzazi nasikia nimefurahi. Hii mwendo ya kuchezea timu la taifa tulianza na kijana miaka 10 iliyopita, na nilipokuwa namuona kijana nyimbo ya taifa ikiimbwa nilikuwa nafurahi sana. Na furaha ingine ni kuwa kijana at least alifunga bao ya kwa nchi ya taifa, na naona siku za zijazo matokeo yatakuwa mema. So mimi kama mzazi najivunia matokeo ya venye kijana wangu alicheza, na I have a lot of hope kuwa miaka zijazo Kenya itaenda mbali. Yeah.
Aya, swali langu la mwisho kabla ni kuache uendeke, ni utawaambia wazazi wenzako nini ambao kidogo wanaona kama mchezo wa soka ni kawaida tu, muhimu vitabu kuliko mchezo?
Yeah, ningetaka kuwaeleza wazazi kuwa tupe support watoto wetu wakionyesha passion kwa michezo, kwa kuimba na vitu zingine. Tusione kama ni indiscipline. Wazazi wengi tunaona kama ni kukosa nidhamu wazazi watoto wanapocheza, lakini hiyo sio kupoteza wakati, sio kukosa nidhamu, lakini ni passion. Na michezo na masomo huambatana na matokeo yake inakuanga mazuri.
Asante sana babake Aldrine Kibet hapa akizungumza akisema kwamba wazazi ni muhimu sana kuwapa wanao nafasi ya kuvitunonoa vipaji vyao, angalau wawe kama Aldrine Kibet na wenzake kina Amos Wanjala. Lakini sasa hili kongamano hili ama tuseme kwamba ni mchezo huu wa soka wa CECAFA wa chipukizi usiozidi umri wa miaka 18 umewavutia mawakala wengi sana. Mmoja wao ni David Kenga. Kenga hapa leo nimezungumza naye, ananiambia kwamba tayari ameona vijana wanne ambao ikifika Januari mwaka ujao huenda wakajiunga na wenzao kina Aldrine Kibet, kina Wanjala huko Nastic Academy Uhispania. Kenga, karibu sana. Nilifurahia sana asubuhi ukiniambia kwamba umeona talanta, umeona vijana kama Tyron Kariuki. Labda utuelezee umeona nini katika kipute hichi cha CECAFA na labda vijana ambao umewaona wana nafasi gani kujiunga na kina Aldrine Kibet?
Mwanzo ningependa kushukuru Federation na pia waziri wa sports kwa kusapota vijana. Tumekuwa tukifuatilia hii tournament toka tukiwa Ulaya, toka nikiwa Amerika, na pia wenzangu wa Spain pia wamekuwa wakifuatilia na wameona vijana kuwa vile wanavyocheza, style of play yao ni vile vile kama wa Spanish wanavyocheza ya possession, na wako na confidence nyingi, na nimefurahi sana kuona game ya vijana hivi imejaa stadium hivi, naonesha kuwa tuko na hope kwa vijana, na mpira wetu utaendelea tukiweka kwa vijana.
Labda ni katika kipute hichi cha CECAFA umeona vijana wa gani ambao labda wamekufurahisha na wamefurahisha mawakala ambao umekuja nao kutoka Marekani na vile vile Hispania?
Vijana wote wamekuwa vizuri kwa hiyo timu, kama wale ulivyosema kama Tyron Kariuki, Stanley Wilson, kuna wengine pia tumeona ambao tunaona pia maybe katika miaka ijayo itakuwa vizuri tukiweza kuwatafutia tukiweza opportunity kule Spain, but ingekuwa juu yangu mimi ningepeleka hata timu nzima, kwa sababu macoach pale technical bench, coach Babu na wengineo wamefanya kazi mzuri sana na wamepewa muda kidogo sana kufika finali kama hivi, na ule muda walipewa inaonyesha kuwa hii timu tunafaa tu retain, na pia technical bench yetu pia retain, kwa sababu wameweza wamepata faida nyingi kutoka kwa vijana katika hii muda mdogo sana.
Labda mchezo wa timu ya taifa ya Junior Stars unaweza ukautajaje ukilinganisha na timu ya taifa Harambee Stars?
Nafikiri ni wako na approach tofauti. Nafikiri hii vijana wanacheza ku entertain na possession, na pia ile timu ya taifa wanacheza hivyo, but naona timu ya vijana hawa wako more consistent in their style of play of possession and attacking football.
Labda wakipewa nafasi kwa miaka miwili wawe pamoja tu, wasiachiliwe, wapotee, na isiwe unamintroduce mmoja kwa timu ya taifa ama wawili, wawe pamoja hivi miaka mitatu ijayo wanaweza wakafanya nini kwa timu ya taifa?
Nafikiri watafanya mambo mazuri sana. Ukiangalia timu kama Tanzania wamekuwa pamoja muda mrefu sana, na kuona Kenya katika muda mfupi wamecheza hivi mpaka wakafika finali, ni jambo zuri sana. Nafikiri tu wakiwa na muda wacheze pamoja, alafu wengi wao wanacheza pia ligi za Europa, itakuwa vizuri sana kwa timu yote.
Ilikuwa ni dimba la Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Umeona vijana wengine kutoka Tanzania, Uganda, Rwanda, labda wenye nafasi kujiunga na wenzako huko Aldrine Kibet na Kasavuli na kina Wanjala huko Nastic, na iwapo hawa Wakenya ambao umesema umewaona labda wanne hivi watafika Uhispania muda kiasi gani kuanzia sasa? Manake inawezekana ni mwezi ujao, ama ingekuwa ni nafasi umepewa na umeruhusiwa na wazazi, labda watafika Nastic lini?
Ni ngumu kusema hivyo kwa sababu pia kuna mambo mengi bado hatujakaa tukaongea. Ni ile tu eye test yangu imeona na pia ma agents wengine wenzangu wameona, but pia kuna wengine wako na maclub pia lazima kama kwa ile heshima pia kuwapatia clubs kuona kama wanaweza ongea nao na pia tuone vile itavyokuwa, kwa sababu pia Nastic kama uelewi ni shule, lazima waende kule masomo. Kina Aldrine Kibet na Amos wako kule shuleni wanasoma mwanzo, alafu ndio wacheze mpira, na hiyo ni muhimu sana.
Nashukuru sana.
Hiyo ni muhimu sana kwa sababu tunahitaji kuwa na wachezaji, not only wachezaji wazuri but pia wale wameelimishwa pia.
Umesema kweli Kenga kwamba akili muhimu, vile vile talanta muhimu.
Lazima uwe na balance na mwisho wa siku inakuwa ndio nzuri zaidi. Lakini kabla ya kwenda mbali, ningeomba mniruhusu tu nikakimbie kule upande mwingine, mpiga picha wangu kama anaweza kaonyesha pale nje wachezaji wanatuzwa kwa sasa, wale wachezaji wazuri, the best players, most valuable players wanatuzwa pale nje. Kwa hivyo ningependa nikimbie kule nikawaangalie vile vile, na mwisho wa siku niwaandalie taarifa nyingine mwendo wa saa 1 na saa 3. Kutoka hapa ugani Mamboleo ama ukipenda Jomo Kenyatta mjini Kisumu, mimi ni Jeff Mogire. Asani, narejesha kwako studio.
Asante sana mwenzangu Jeff Mogire kwa kuzungumza na hao wadau kuhusiana na dimba hilo la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18, dimba ambalo limetwaliwa na jirani Uganda baada ya kupikwa wenyeji Kenya mabao 2-1. Kanda hizo picha unazoziona ni kwa hisani ya KBC au sio? Haya, sijui kama tuendelee kuziona hizo Dennis Otachi hizo picha huku nikizungumza na mwenzangu swaiba wangu mwanahabari mwenzangu Fred Arocho. Sura mbaya lakini roho safi. Fred Arocho, umeona Aldrine Kibet hapo akituzwa, nazungumziaje pengine tuzo hilo?
Naam.
Tumemsifu sana kijana huyu, talanta hii chipuka.
Mimi nitakosoana na wengi, nitapishana na wengi kumradhi. Kibet mchezaji mzuri, lakini tunamharibu Kibet. Sifa ambazo tunampa kijana huyu, unajua bado hayuko tayari kupokea haya. Juzi nimemwona kule Baringo kabla aelekee Hispania, amewekwa katika gari, yuko juu ya gari.
Kwani Arocho hutaki watu wapande gari?
Jamani,
Bro, hutaki watu wapande gari, hutaki watu tutembee tu.
hujanielewa. Ni kama mheshimiwa, wale waheshimiwa wakati wanaposalimiana salimiana na jamaa. Jamani, kandanda ni mpira ya akili. Yani it's psychological. Kijana hajafika, mshamfikisha, mtamharibu. Nitakupa mfano mingi, sitataja majina, lakini ukiangalia hapa Kenya, wachezaji ambao wananawiri sana wakiwa wachanga, mara nyingi huwa hawakui wazuri kule juu. Kwa nini? Kwa sababu sifa ambayo wanapewa. Kijana inafaa ajue hajafika.
Bado ni mdogo. Bado uko safarini.
Inafaa ajue. Nitakupa mfano nyingine kule Ghana. Kulikuwa na mchezaji fulani wakati Ghana walipokuwa wanacheza katika michuano ya vijana chipukizi, alinawiri sana. Huyu kijana katika umri wa miaka 18, 20 alinawiri, lakini hakucheza katika ligi ya kulipwa kule bara Ulaya.
Alisalia kule kule tu.
Wajua sherehe kabla ya sherehe, kabla sherehe kabla ya sherehe sio sherehe.
Ilimuingia akilini sana. Piga sherehe mbaya sana. Si sherehe ile. Kweli si sherehe.
Umenipata? Kijana lazima aweze kuelewa kwamba bado sisi ndio tusianze sherehe kabla siku ya sherehe.
Kwa mwaribu eh?
Kwa mtizamo wangu, tutaiweka mpaka ataiona ni kama
Anaona kama amefika tayari.
hapo sasa.
Alafu ataangalia, unajua kuna wachezaji pia wengine wazuri kama Kibet pia. Kuna wengine ambao pengine ni wazuri hata kuliko Kibet lakini pengine hajapata nafasi.
Asani, labda sisemi kwa ubaya, lakini kama mimi naongea kama mchanganuzi, kama mzazi, hata darasani nikuulize kwa mfano, ulipokuwa darasa la ama ulipokuwa darasa la 8, wale ambao walinawiri katika darasa la 8, nambari 1, nambari 2, ndio wale ambao walinawiri wakati ulipofanya kidato cha 4.
Wazungumza kama mzazi. Bro, hata umeenda mbali. Kuna majamaa walikuwa ni hawashikiki.
Hawashikiki.
Namba moja kule high school, university na kwambia mzee nini nini. Mimi nivaa kinyasa changu tu.
Asanta. Yaani unanipata. Sasa kitu ambacho nasema ni kwamba tuchunge zaidi. Sifa zingine zitamharibu kijana huyu. Maanake kule Hispania wale hawamjui bwana.
Hamjui.
Hawataki hata kumjua. Mfano nyingine Blackberry. Mwaka 2010, 11 Blackberry alikuwa mchezaji bora Kenya. Kikamuingia. Alipoenda Ulaya hakukaa mwaka, walimrudisha hapa.
Warudisha hapa.
Kwa nini? Wajua wakati mwingine sifa zinaleta kiburi. Na unapoingiwa na kiburi baba, hauna lolote.
Ndio wazungu wanasema remain grounded.
Na huyu jamaa tumpe wakati.
Maana yake ni mchanga bado.
Bado ni miaka 18, safari ndefu bwana.
Au sio? Mpenzi mtazamaji, ni mwenzangu sura mbaya lakini roho safi, Fred Arocho. Ndio mchanganuzi wangu hii leo, maana nimemwalika swa atutuetaka kuhusiana na dimba hili la CECAFA, au sio? Mitandaoni yuko na kuuliza kauli inafungamana na nini hii leo, Tottenham Hotspur, manake weekendi Tottenham Hotspur na Newcastle United. Mambo hayajakuwa mazuri sana kwa timu hizi mbili, zimekuwa zikisuasua. Sasa sijui weekend wanapatana, mambo yatakuwa kwaje? Nani atamuumiza mwenzake katika dimba kati ya Tottenham Hotspur na Newcastle United, mchuano wa ligi kuu ya Uingereza? Sema nasi Arocho, ni X hizi. Huwa anajaribu niseme mambo ya X, X, my ex, huyu my ex. Nimezoea Twitter bana, lakini sasa inabidi tu huko kwa X.
Anaitwa Fred_Arocho.
Fred_Arocho. Mimi ni Hassan Juma Mogire, ni Mogire Jeff, alama reli zilizala viwanjani. Usicheze.